Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi tena katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Tangu asubuhi Baba umetubeba juu ya mbawa zako na kutuhifadhi. Umetujalia neema ya kuingia na kutoka katika siku ya leo. Umetusaidia katika majukumu ambayo tumekuwa nayo, umetutia nguvu, umetupa maarifa na nguvu. Na hivyo Baba, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili. Tunakushukuru kwa kutuponya, tunakushukuru kwa kutuepusha na mabaya. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu ya neema yako ambayo imetuatamia. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Jioni ya leo tunanyenyekea chini ya mkono wako hodari, ninaomba tutakase katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tuoshe kwa damu yako mwana kondoo, tusafishe kwa damu yako katika jina la Yesu. Na ninaomba Roho Mtakatifu unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu upate kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, asubuhi nilikwambia nilijifunza pamoja na wewe hatua mojawapo katika kuyajua mapenzi ya Mungu. Tulijifunza kwamba ili imani zetu zikue, imani zetu zinaanzia pale tunapoyajua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yetu. Watu wengi wasioyajua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yao, yani wanapoteza hata uelekeo. Ndio maana wanaweza wakapita katika mazingira fulani fulani kwa sababu ya kutokuyajua mapenzi ya Mungu, wanajikuta wanashindwa kustahimili. Kwa hiyo tukajifunza asubuhi, moja ya hatua katika kuyajua mapenzi ya Mungu ni kuhakikisha tunatembea na Mungu katika maisha yetu. Tunatembea na Bwana Yesu kwenye maisha yetu ya hapa duniani. Na nilizungumza kwa upana kwamba ninapozungumza kwa habari ya kutembea na Bwana Yesu, ninazungumza kwa habari ya mahusiano ya mtu binafsi na Bwana Yesu. Na huu ni mchakato wa maisha. Mahusiano yetu na Bwana Yesu, tunapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, huu ni mchakato wa maisha yetu yote ya wokovu hapa duniani. Siku kwa siku tunahitaji kuboresha mahusiano haya. Siku kwa siku tunahitaji kuimarika. The way tunavyotembea na Bwana Yesu na kuimarisha mahusiano yetu na Mungu, kuna namna ya ajabu sana imani zetu zinaimarika, lakini pia tunakuwa karibu na Mungu. Hatua ya pili, jifunze kuyakabidhi mapenzi yako kwa Mungu. Jifunze kuyakabidhi mapenzi yako kwa Mungu. Usitake mapenzi yako ndiyo yawe ya kwanza, halafu ya Mungu unataka yawe ya pili. Nimeingia kwenye mgogoro mara kadhaa na watu kwa sababu wanataka mapenzi yao yawe kipaumbele cha kwanza badala ya mapenzi ya Mungu. Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili nasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tusiendeshe maisha kwa kufuata kanuni za dunia hii. Tusifuate kanuni za dunia hii, bali tuangalie kanuni za neno la Mungu zinatuelekezaje, kanuni za neno la Mungu zinatuongozaje. Mtu mmoja alinishirikisha tumuombee kwa habari ya kupata mume. Lakini hebu sikiliza ombi lake. Ombi lake anakuambia, mtumishi, naomba uniombee, kati ya hawa wachumba watatu ni yupi Mungu amemchagua awe mume wangu? John, Juma na watatu sijui nani. Yaani tayari yeye ana listi ya majina ya wachumba. Na anakuambia kabisa, niombee kati ya hawa watatu ni yupi ambaye Mungu amemchagua awe mume wangu. Unajua ukiletewa ombi kama hilo ni gumu. Halafu mtu kama huyu ambaye anakuja na wazo kama hili, ujue ndani yake ameshafika limit, ameshafika mpaka wa namna ya kufanya. Kwa hiyo inahitaji neema ya hekima sana ya kimungu kumsaidia mtu kama huyu. Sasa nataka nikueleze jambo moja, mpendwa mwana wa Mungu. Kabla Mungu hajaanza kudhihirisha mapenzi yake kwetu, lazima tuwe na utayari wa kujitoa kufanya chochote ambacho Mungu anataka tukifanye. Lazima tuwe na utayari huo. Sio rahisi sana Mungu kutudhihirishia mapenzi yake kama anaona hatuna utayari huo hata siku moja. Kama Mungu haoni utayari wako ndani ya moyo wako, ni ngumu sana ayadhihirishe mapenzi yako kwako. Ni ngumu sana Mungu ajidhihirishe kwa ukamilifu kwako. Ni ngumu mno. Bwana Yesu alijitoa na kufa kwa ajili yetu. Iweje sisi leo eti hatutaki kuwa na utayari wa kujitoa tuishi kwa ajili yake? Kwa nini? Tukiyakabidhi mapenzi yetu kwa Kristo, hapo ndipo utaona ataanza kuongoza hatua zetu. Wengi wetu tunarudi nyuma, tunajikwaa, tunatekewa kwa sababu wengi wetu hatujawa na utayari wa kufanya kile ambacho Bwana anatuagiza. Mara kadhaa nimesikitika sana Mungu alipokuwa akisema nami maneno haya kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 46. Bwana Yesu anasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukajifunza kutii chochote ambacho Bwana anatusemesha katika maisha yetu. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kujifunza kufanya kila ambacho Bwana anatusemesha, anatuamuru tukifanya. Tukijifunza kujitoa kwa namna hiyo, ninakuhakikishia katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu ataanza kutembea na sisi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ataanza kutuongoza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hapo ndipo utakapoanza kumshangaa Mungu jinsi ambavyo ataanza kujidhihirisha kwa neema na nguvu yake, kibali na mafanikio. Mungu ataanza kudhihirisha. Mungu ataanza kukuza imani yako kwa sababu unayajua mapenzi ya Mungu na kuyasimamia. Jifunze jambo hili na utakuja kunishukuru mara kadhaa. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu jioni ya leo. Yamkini kabisa kuna mtu ndani yake anajisikia kabisa kwamba kuna mazingira kwa kweli aliona Bwana akisema naye, lakini hakuweza kutii, hakuweza kusimama katika mapenzi yake, na anaona ndani yake ile juhudi ya kujitoa kwake kwa Bwana imepungua. Nataka niombe na mtu wa namna hii, anajisikia ndani yake ile juhudi ya kumtumikia Mungu, ile juhudi ya kumlingana Bwana, ile juhudi aliyokuwa nayo ya kujitoa katika kumtumikia Mungu, leo akitathmini anaona kabisa ile juhudi imepungua. Na mpaka anajiuliza, mbona mimi nilikuwa mwombaji sana? Ile nguvu ya maombi imeenda wapi? Ile nguvu ya maombi imepotelea wapi? Mbona ninaona kama dunia imenielemea? Mbona ninaona tamaa za dunia zimenielemea kiasi kwamba sina tena nguvu ya maombi? Kuna mtu mwingine anajiuliza, mbona mimi nilikuwa mtoaji sana?
Nilikuwa nikisikia habari ya Injili ninajitoa. Mbona leo ile nguvu ya kujitoa imepungua? Mbona ile nguvu ya kujitoa sina tena? Hata kama nikiona watumishi wa Mungu wana utayari wa kwenda vijijini, mbona sina tena ule moyo wa kujitoa? Mbona sina moyo tena wa kusapoti kazi ya Injili? Mbona sina ule moyo? Ninataka niombe na mtu wa namna hii. Anajiona ndani ya moyo wake ule utayari kujitoa kwake kumepungua. Kumepungua kabisa. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, mwendaji mzuri wa kwenye ibada, lakini leo anajisikia kupungukiwa, haoni ile nguvu ya kumsukuma tena kwenda kwenye ibada. Oh, hata kama Roho Mtakatifu akiwa anasema naye kwamba oh, imetupasa kukutanika kila wakati kwa kadri tunavyo kwamba siku ya kurudi Bwana wetu Yesu Kristo imekaribia. Yaani ndani yake anasikia msukumo kabisa kwamba oh, Yesu yu karibu, lakini unaona anashindwa kuchukua hatua. Nataka niombe neema ya Mungu kwa ajili yako, na kama wewe uko tayari, weka mkono wako kifuani. Ninaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako kwa sababu ya mtoto wako huyu. Ndani yake anasikia kupungukiwa na utayari. Ndani yake anasikia kupungukiwa na hali ya kujitoa. Lakini wewe Kristo ulijitoa pale msalabani. Ulijitoa kwa ajili yake, ulijitoa kwa ajili yetu, ulijitoa Bwana kufa pale msalabani kwa ajili yetu, na hata ukamwaga damu yako Kristo ili ulimwengu uweze kukombolewa. Baba yetu na Mungu wetu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu neema ya urejesho tena wa roho ya ibada, neema ya urejesho wa moyo wa kujitoa, neema ya urejesho wa moyo wa tayari kukutumikia wewe Bwana, maana majira yamekwenda mno Kristo. Ninamwombea neema ya kujitoa, ninamwombea neema ya kuinuka tena kwa upya, ninamwombea neema katika jina la Yesu, ninamwombea neema Bwana ya moyo wa tayari. E Bwana, ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukapate kumsaidia. Lakini yuko mtu mwingine amerudi nyuma kwa sababu ya kuto kujitoa kwake, amerudi nyuma na kuanguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yake, ninaomba rehema kwa ajili yake. Mpendwa mwana wa Mungu, yamkini unatamani kupokea maungamo kwa upya kabisa, ukatembea vizuri na Mungu. Hebu sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninaomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu, nisamehe e Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu zilizobaki mbele yangu. Bwana, ninaomba unisaidie katika jina la Yesu, amen. Subiri niombe kwa ajili yako. Baba, ninakutukuza. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Ninaomba Mungu wangu ukae juu ya mjoli wako huyu, na nguvu na uwezo wako Bwana ukapate kumwatamia kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Mungu ikapate kumfunika kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Mpe nguvu tena kwa upya ya kusonga mbele Bwana. Ukituhuisha sisi Bwana tutalitia jina lako, ukituhuisha Mungu tutasonga mbele. Na mimi ninamwombea mjoli wako huyu neema ya kusonga mbele, neema ya kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo, neema Bwana ya kusonga mbele na kupakwa mafuta na wewe Bwana kwa upya kabisa, na Mungu kapate kumsaidia e Bwana. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu mno. Tembea pamoja nasi Bwana jioni hii tunapoenda kupumzika, tulinde e Mungu, wewe usiyelala wala kusinzia. Ninaomba Bwana ukatulinde, wewe ndiye mlinzi wetu e Bwana, ninaomba ukatulinde e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tulinde Bwana usiku wa leo, ukatutakabari Mungu na kutufunika na nguvu yako, wingu lako Mungu likatuzingile Bwana na kutuficha chini ya uvuli wa mbawa zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Ninakutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Ikimpendeza Mungu, kesho tena tutaendelea na somo letu hili, jinsi ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Kama umebarikiwa, share na mtu mwingine. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagiru wa Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.